Hii ni Limo Media na limomedia.com. Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa nyingine mbaya punde kutoka kule bungeni. Mbunge mwingine afariki dunia ghafla na kuacha huzuni, vilio na masikitiko makubwa. Je, ni mbunge gani? Amefariki wapi? Lini na nini hasa chanzo cha kifo chake? Baki na sisi hapa, ni jukumu letu kukufahamisha wewe. Lakini kabla sijakupatia taarifa hiyo kamili, mtazamaji wangu, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Iko wazi na inaaminika kuwa taarifa mbaya ni lile jambo lolote linaloweza tokea ambalo halitufurahishi sisi wanadamu. Huenda ikawa kifo, maradhi, majanga ama vitu vingine kama hivyo. Mezani mwetu imetufikia taarifa mbaya ya kifo cha mmoja wa mwakilishi wa wananchi kule bungeni, yaani mbunge, ambacho kimetokea asubuhi ya Mei 20, 2021. Rest in peace, apumzike kwa amani. Kifo hicho kimetangazwa na bunge, lakini pia na chama cha mbunge huyo, ambapo kwa kule bungeni naibu spika wa bunge Dr. Ackson Tulia ametangaza kuahirisha kikao cha bunge Alhamisi Mei 20, 2021 kufuatia kifo cha mbunge wa jimbo la Konde kupitia chama cha ACT Wazalendo ndugu Katibu Saidi Haji kilichotokea alfajiri ya Mei 20 katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH. Dr. Tulia amesema Katibu anatarajia kuzikwa siku hiyo hiyo ya Mei 20, 2021 saa 10 alasiri kisiwani Pemba kule Zanzibari.
Waheshimiwa wabunge, taarifa ya Mheshimiwa Spika inayotolewa chini ya kanuni ya 39 fasili ya pili ya kanuni zetu za kudumu za Bunge. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika kwa masikitiko makubwa sana anawatangazia waheshimiwa wabunge na kuwataarifu kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa jimbo la Konde, chama cha ACT Wazalendo, amefariki leo Alhamis tarehe 20 Mei 2021. Amefariki majira ya saa 11 na dakika 40 alfajiri katika hospitali ya Muhimbili alikokuwa akipata matibabu. Waheshimiwa wabunge, mazishi ya ndugu yetu Mheshimiwa Khatib Said Haji yatafanyika leo saa 10 alasiri huko Pemba. Taratibu zinafanyika ili kupata waheshimiwa wabunge watakaokwenda kuliwakilisha bunge katika mazishi haya huko Pemba. Na wabunge watakaoenda kutuwakilisha ni wale ambao wako Dar es Salaam katika kipindi hiki. Wengi wao walikuwa wameenda kwa ajili ya shughuli ya kitaifa ambayo ipo siku ya leo inayohusu bomba la mafuta. Kwa hiyo wako Dar es Salaam. Kati ya hao wachache wetu wataenda kutuwakilisha, na kwa taratibu zetu, kwa wale ambao wako kule, basi wataangalia uwakilishi wa vyama humu ndani na uwakilishi wa mambo mengine kama ambavyo huwa tunafanya katika taratibu zetu. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni ya 173 ambayo inataka kuahirisha shughuli za bunge kunapotokea kifo cha mbunge mwenzetu wakati bunge likiwa kwenye shughuli zake. Sasa naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho Ijumaa tarehe 21 Mei 2021 saa 3 kamili asubuhi ili waheshimiwa wabunge tupate muda wa maombolezo kwa ajili ya huyu mwenzetu ambaye ametutoka. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Akizungumza na Limo Media, mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma wa MNH amesema Katibu amefariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo ya Muhimbili.
Ni kweli amefariki alfajiri ya saa 11 na dakika 20 wakati akiendelea kupokea matibabu katika hospitali yetu. Mbunge huyu tulimpokea hospitalini hapa tangu Mei 10 mwaka huu, alisema Aligaesha. Kupitia ukurasa wa Twitter, chama cha ACT Wazalendo kimetangaza na kuthibitisha kifo hicho cha mbunge huyo, ambacho ukurasa rasmi wa chama hicho umeandika hivi: Chama cha ACT Wazalendo kinasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde ndugu Khatibu Haji. Umauti umemfika katika hospitali ya rufaa Muhimbili akipatiwa matibabu alfajiri ya leo, ilieleza taarifa hiyo. Pia kiongozi mkuu wa chama hicho ndugu Zitto Zuberi Kabwe naye ametoa taarifa ya kifo hicho kwa kuandika hivi na mnukuu: Tumepata msiba mkubwa, natuma salamu zangu za rambirambi kwa familia ya ndugu Katibu na kwa wananchi wa jimbo la Konde. Hakika tumepoteza mpambanaji wa haki za watu. Hakika Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Ikumbuke kuwa mbunge huyu amefariki huku wengine waliotangulia toka bungeni ni mbunge wa viti maalum CCM Martha Umbulla aliyefariki tarehe 21 Januari 2021 Mumbai nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu, na mwingine ni Atashasta Nditiye wa Muhambwe mkoani Dodoma aliyefariki tarehe 12 Februari 2021 kwa ajali jijini Dodoma. Kifo hichi kinaaminika kimewagusa wengi, wakiwa wabunge wenzie walikuwa wakifanya naye kazi, wananchi wa Kongwa aliyekuwa akiwatumikia, Watanzania wote, kwani naye ni Mtanzania mwenzetu, lakini vile vile viongozi wakuu wa serikali akiwepo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwani Tanzania ni moja na inaongozwa na mihimili mitatu ikiwa ni serikali kuu, bunge pamoja na mahakama. Hivyo inaaminika viongozi wote wakuu wameguswa na kifo hichi pamoja na Watanzania wote. Tumwombee Mwenyezi Mungu amweke sehemu sahihi. Limo Media tunatoa pole kwa wananchi wa Kongwa, bunge, familia, serikali na wote walioguswa na kifo hicho.
Leo mimi nataka nisifu rais kuwashinda nyinyi sisi. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wake wa kuiheshimu katiba ya nchi hii. Kabla yetu alitangulia kuapa kuilinda na malizia. Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa ni mlinzi wa katiba. Uamuzi wake wa kumtuma Humphrey Polepole mwenezi awaambie wana CCM kwamba hataongeza kipindi cha utawala ni ishara ya rais wetu wa kuilinda na kuienzi katiba. Mheshimiwa atakuwa ni rais wa kwanza katika ukanda wetu wa nchi za Afrika ambaye wa baadhi ya wabunge wake wanamuomba aongeze muda, lakini tayari ameweka msimamo wa wazi na alimtuma Polepole. Polepole waambie CCM rais hana shida ya kuongeza muda, alikutuma na video zinatembea tunaziona. Kwa nini unawaacha kina Sanga hapa wanaendelea kupotosha? Kwa nini hamheshimu mawazo ya Mheshimiwa Rais? Mheshimiwa, hili kabla ya bunge lililopita nilimwambia alikesi pale, alinyanyuka na kujipendekeza hivi hivi nyinyi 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 nyinyi. Nikamwambia nchi hii ni ya kidemokrasia na rais anaheshimu katiba na rais wetu ameshasema hataongeza muda. Kama mna wasiwasi hamna mtu wa kutoa rais, sisi wapinzani tunao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.